Tumekuwa tukiona kabisa wazazi wetu wakitutendea mazuri, wakituandaa, kutuchana nywele, kutupeleka mashuleni. Na msingi ya kwanza kabisa unafundishwa ukiwa shuleni, unakuja na failo, usafi. Yaani shule ilifundisha vitu vingi sana, lakini sisemi kwamba walifeli katika upande mmoja. Nilitamani hata leo nimepata kuzungumza mawili matatu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tulifundishwa kuhusu uraia, somo la uraia shuleni, tukaweza kujitambua, ukajua haki zako wewe kama raia. Lakini somo la uzalendo lingekuwepo toka sisi tunafundishwa mashuleni, hizi kampeni zisingekuwepo leo, kwa sababu ingekuwa ndani yetu, tungekuwa tunaona kabisa kwamba ni lazima ninapolala, ninapoishi katika mkoa wangu, ningetamani usafi kama mikoa ya nchi zingine tunazoziona huko nje. Sielewi ni njia gani walitumia wenzetu huko nje, lakini kiukweli inahamasisha sana. Hata wewe mwenyewe ukitembea unasikia aibu, nafsi yako inakusuta. Hata kama ulikuwa unakula gamba, babish, bigijii, unatafuta sehemu ya kuiweka, ganda lake nitatupa wapi? Au utatia mfukoni. Kiukweli nimeguswa sana mimi balozi, lakini ningependa niwawakilishe mabalozi wenzangu ambao ni wananchi wanaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam. Wewe pia ni balozi, ningependa na kuomba sana sana tena, usafi ni haki yako kwa usafi. Usafi ni lazima, la sivyo hutakuwa binadamu ukamilika. Watu ambao wana upungufu wa akili, akiwa mchafu hatojaliwa, huwezi kumjali mtu mwenye upungufu wa akili kichwani, lakini ili uweze kukamilika na kuheshimika lazima uwe usafi. Mimi nawaomba sana sisi wote wakazi wa Dar es Salaam, hata wanaokuja Dar es Salaam, ikiwezekana Tanzania kwa ujumla, jamani, tunahitaji Dar es Salaam ya Mheshimiwa Makalla ambayo tunataka kuianzisha sisi wote. Mimi nimesema ni balozi, lakini natamani na wewe pia uwe balozi, na kuomba sana, siwezi fanya peke yangu, tukaje na wengine ambao watakayemuona anadondosha. Ninaomba mheshimiwa, labda kama ungekuwa na uwezo wa kushtakiana wote ambaye amelanie ameangusha uchafu, mtu apeleke, kwa sababu ni haki yako kutetea mazingira, kutetea nchi yako, kutetea mkoa wako, kutetea maeneo na ambayo unaishi yasichafuliwe. Kiukweli niko pamoja na wewe, narudia tena, na pia nakusihi wewe ambaye unanisikiliza na unaniangalia, nakuomba sana, wewe pia ni balozi, mimi nakuwakilisha tu. Naomba tuwe wasafi. Usafi ni lazima. Mimi msanii wa Bongo Flava Alikiba, mimi ningekuwa mchafu usingenipenda, ya Mungu. I'm sure usingenipenda, usingenikubali kabisa. Yaani nisingekuwa nimekata kama hivi, nimependeza, nimekula suti kama hivi, leo nakuja kumtaja kwa ndoa ya Alikiba. Kwa hiyo msingi ningependa tuiunge hii kampeni Pendezesha, Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kiukweli ina mashiko makubwa sana. Na wafanyabiashara sijawasahau, mimi pia ni mfanyabiashara, lakini kiukweli hata mteja anapenda sehemu iliyokuwa safi. Mteja anapenda kuja sehemu ambayo wanamridhisha. Haina haja kupiga kelele sana, lakini king'aacho kinakuwa ni nini? Asemeni jamani, king'aacho ni basi, wacha watu waje, wacha watu waje kwako kwa sababu kwako kunang'aa, kunapendeza. Naomba tu wasafi. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa hii nafasi na nakupongeza kwa hii kampeni kwa sababu ni jambo muhimu sana. Asanteni sana kwa kusikiliza.